Bwana, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana habari za asubuhi, karibu kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti. Tuweze kutizama ni habari zipi ambazo zimeweza kupewa kipaumbele siku hii ya leo kwenye kurasa za mbele kabisa za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 6 mwaka 2023, tukiwa mwishoni kabisa kuelekea mwaka huu 2023, tukiwa tumesaliwa na siku kadhaa tu, takribani siku 21, takribani siku 24 kumradhi, yes, kwenda kuhitimisha mwaka huu wa 2023 na kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Na mimi nikutakie kila la heri tu, ukaweze kumaliza mwaka huu na uanze mwaka mpya kwa mafanikio tele. Karibu sana tuweze kutizama habari za magazeti siku hii leo. Nalo gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu likiwa limepambwa na habari mbalimbali za kimichezo siku hii ya leo. Mwanaspoti ninasema dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga tayari zimeweka bilioni 1.7 kibindoni. Lakini pia inasema ligi kuu bara Gamondi na hesabu nzito, lakini Newcastle hadi De Gea tena anasema mkeka wote wa kubeti mechi kali. Hili ni gazeti la Mwanaspoti michezo na burudani likiwa limekuandikia mengi kwelikweli. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi yale ya kimichezo ambayo yameweza kupewa nafasi na kuandikwa huko ndani. Na acha nilipe kisogo gazeti hili kwa sababu unaweza ukapata nakala yako wewe mwenyewe na ukalisoma kwa undani zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa huko. Na ni kama gazeti la Nipashe michezo na burudani, wachezaji United waingia bifu na Ten Hag, lakini Yanga yaitaka rekodi mpya kwa media makafu, morali ya wachezaji juu, Gamondi apania kuishangaza kwa kuwachapa nyumbani kwa hawa ni Medeama kutoka kule Ghana. Na tayari klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameondoka siku ya jana kuelekea huko Ghana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu kuwavaa Medeama kutoka huko Ghana. Yes, ni mechi ambayo itakwenda kufufua matumaini zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambayo inahitaji zaidi pointi. Mpaka hivi sasa wana pointi moja pekee. Pointi tatu zitafanya kufufua matumaini na kuwaweka kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye hatua za makundi za CAF Champions League. Lakini pia Simba nao tayari wamekishang'oa nanga toka siku ya jana. Anasema Benchika anika gonjwa la Simba. Benchika anika gonjwa la Simba. Ni gonjwa gani hilo la Simba ambalo Benchika ameweza kuanika? Unaweza ukatembea na sisi ili kusudi uweze kusikia magonjwa ambayo yameanikwa hapa. Hili ni gazeti la Nipashe michezo na burudani limeandika hayo leo hii. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi yale yote ambayo yameweza kupewa nafasi. Lakini gazeti la Mwanahabari michezo na burudani linasema Twiga Stars yafuzu AFCON licha ya kuchapwa 2-0 Togo. Twiga Stars yafuzu AFCON licha ya kuchapwa 2-0 Togo. Haya, hii ni timu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars wameweza kufuzu AFCON ya wanawake huko Togo. Lakini Fetoto mchezaji bora Azam yatoa na kocha bora pia. Mashujaa watoka sare 1-1 na Tabora United. Hili ni gazeti la Mwanahabari likiandika haya leo hii Disemba 6. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi undani wa habari hizi kwenye gazeti hili la Mwanahabari. Na tulipe kisogo gazeti hili la Mwanahabari, tuelekee maeneo ya Wamachinga Sport. Hili ni gazeti la Wamachinga Sports siku hii ya Jumatano likiandika bara ya tupwa nje kwa matuta na Kenya CECAFA under 18 under 18, lakini pia Simba Yanga zaungana na waliopata maafa huko Hanang. Simba Yanga zaungana na waliopata maafa Hanang. Lakini pia Mashujaa yaambulia sare 1-1 kwa Tabora United huko Kigoma. Hii ni timu ya Mashujaa ambayo imepanda daraja hivi karibuni. Yes, wamepiga mechi na Tabora United na kuambulia sare ya 1-1. Wote wakijitafuta na kuhakikisha kuwa wanakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Hiyo ni gazeti la Machinga Sport. Nafunga hivyo na kamata gazeti la Habari Leo michezo na burudani, ninasema Twiga Stars yafuzu WAFCON, sio half, hii ni WAFCON mwaka 2024. Lakini Uganda, Kenya kucheza finali under 18 CECAFA. Yanga yawasili Ghana, Simba waifuata Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Clubs. Mechi yao itakuwa ni siku ya Jumamosi, lakini tayari wameshaondoka kuelekea huko Marrakech Morocco kwa ajili ya kujifua, kwa ajili ya kuwavaa hawa jamaa wa Wydad Casablanca. Lakini pia Yanga nao tayari wamekisha wasili huko Ghana kwa ajili ya kuvaana na hawa jamaa wa Medeama kutokea huko Ghana. Yes, hizo ni habari za magazeti ya kimichezo, lakini nalo gazeti la Mwananchi mkononi mwangu linasema Askofu Dr. Kweka aliagiza kaburi lake lisijengewe. Askofu Dr. Kweka aliagiza kaburi lake lisijengewe. Hayo ni maagizo nafikiri kabla ya kifo. Yes, aliyeweza kuyatoa hayo. Lakini gazeti la Mwananchi linasema mguu aliondokea Chongolo kuibua zama ngumu CCM, lakini sera uagizaji magari nje kuangaliwa upya. Lakini Dr. Chaote, mwili wa Msuya ulikuwa na matundu 26 ya risasi. Matumaini kwa waathirika. Yes, wanajeshi 1265 waongoza uokoaji ni huko Hanang, Babati Manyara. Yes, shughuli za uokoaji zimeendelea kwa ajili ya kuokoa wahanga wote ambao wameathiriwa na mafuriko huko. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linasema afa Manyara, chanzo hiki hapa. Ripoti ya wataalamu wa jiolojia yaanika kiini cha maporomoko ya tope. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili ya gazeti hili. Lakini pia mvutano umri wa kuolewa wa wagawa viongozi wa dini. Lakini moto wateketeza maduka 32 jirani stendi ya Mwenge. Michezo ya burudani, Rayvanny anogesha Vuna Daily ya ITV. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi yale ambayo yameandikwa kwa ndani huko. Lakini gazeti la Habari Leo linasema chanzo cha maafa Hanang hadharani, vifo vifikia 65. Lakini pia Samia kuja kesho kwenda kesho, Majaliwa aweke utaratibu kukusanya misaada. Lakini mafuriko yaua kaya 15 hazina makazi Kilosa. Yes, ni huko Kilosa mkoani Morogoro, mafuriko mengine huko. Lakini bima ya afya kwa wote rasmi kwanza. Lakini Dr. Mwinyi, wahitimu vyuo vikuu changieni maendeleo. Bodi ya mikopo yakopesha watu 2117 waliokata rufaa. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tunakwenda kufunga na gazeti la Mwanahabari linasema mafuriko Kilosa yaziacha kaya 200 bila makazi, lakini serikali hailali maafa Hanang. Lakini mawaziri wa kisekta wazidi kutia kambi mkoani Manyara. Waziri mkuu atembelea kambi ya muda waliopo waathirika maafa ya mafuriko. Lakini shughuli mbalimbali za uokoaji na urekebishaji wa mazingira zaendelea kwa kasi. Rais Dr. Samia asaini muswada bima ya afya kwa wote. Waziri Bashungwa aziagiza TANROADS TARURA kushirikiana kuondoa tope Hanang. Yes, huo ni uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, tukizitizama habari ambazo zimeweza kupewa nafasi na kipaumbele zaidi siku hii ya leo. Ungana na sisi ni kusudi tuendelee kupiga mwingi zaidi kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Bwana, usisahau kubonyeza button ya subscribe kusudi uwe sehemu ya familia hii.